Sasa ukitaka kupata safari hii, kwa sababu hivi ninavyozungumza, kabla sisi Yanga hatujatangaza, unajua Kigali Rwanda imepakana na baadhi ya mikoa ambayo ni karibu Tanzania, hapa ni karibu ya mikoa kuingia. Tayari mabasi mawili kutoka Kakonko Kigoma hiyo washajaza basi mbili hapa ninapozungumza nanyi, before hujatangaza sisi. Kakonko Kigoma wameshajaza basi mbili. Niwapongeze sana mashabiki wa Young Africans na wanachama ambao mko pale Kakonko. Wameshajaza basi mbili tayari before sisi hatujatangaza taratibu, wao washajaza mbili. Wanajiandaa siku ya tarehe 14 na wao wavuke boda waingie Kigali Rwanda. Tayari Bukoba basi lishajaa pale moja, na yenyewe inajiandaa kutoboa. Mwanza pata taarifa yao hapa pia, na wao basi moja lishajaa. Kwa hiyo kimahesabu before tujatangaza tuna basi 4, Kakonko 2, Mwanza 1, Bukoba 1, zishajaa. Zenyewe zinasubiri tu siku ya mechi, safari waanze wavuke waende kule. Sasa hii tufikie sisi mashabiki wa Young Africans hapa Dar es Salaam na mikoa jirani ya Pwani, Morogoro, tusiwe sisi tunabaki nyuma kwenye hii safari. Wenzetu ambao mikoa yao ipo jirani kwenda Rwanda tayari wameshaanza taratibu, na hivi ninavyozungumza tayari mashabiki wamehamasika, wameshanunua hizo ticket, wanasubiri safari. Kwa na sisi kuanzia sasa hivi hapa naenda kutaja namba ya simu, ambayo namba ya simu hiyo ukipiga itapokelewa na viongozi wa club na utapewa utaratibu jinsi ya kulipia. Kwa hiyo tujihamasishe wenyewe mashabiki wa Young Africans, twende kwenye hii safari ya kihistoria ya klabu yetu. Mimi nimekuwa sina aibu kuwaambia kwamba tuna muda mrefu hatujacheza hatua ya makundi, na ni fact. Tuna muda mrefu hatujacheza group stage ya Champions League. Hiyo ni fact, haihitaji propaganda. Sasa wa kuimaliza hii ni sisi mashabiki sasa hivi kuungana na timu yetu. Tumeshaona quality ya timu yetu msimu huu inaweza kutufikisha kwenye lengo letu kubwa ambalo tumelijenga la kufika group stage. Yaani quality ya Young African tumeitazama kwenye mechi hizi za awali, mechi za ligi. Tumeshajiridhisha kwamba timu yetu inayo hiyo quality ya kuweza kufikia malengo namba 1 ya klabu ya kucheza hatua ya makundi. Sisi mashabiki ambao Mwenyezi Mungu ametujalia afya njema mpaka sasa hivi, tuingie kwenye historia ya kuivusha timu yetu baada ya muda mrefu kwenda kwenye group stage. Na hamna kitu kina thamani kwenye football kama hamasa ya shabiki. Yaani mchezaji hata awe mzuri vipi, kama hatacheza uwanja ambao atakuwa motivated na sauti za mashabiki, performance yake haiwezi kuwa juu. Sasa hawa kina Maxi hawa, kina Pacome hawa, profesa huyu, kina Hafiz Konkoni, kina Daktari Aucho wanatuhitaji sana pale Kigali Rwanda. Tena hawa wageni hawa kina yao yao hawa washacheza michuano wakiwa na timu zao toka ASEC. Pengine hawajawahi kucheza mechi ya ugenini wakiwa na sapota kubwa. Hii ndio ikawe mara yao ya kwanza. Tukaonyesha wachezaji wetu kweli mlitoka timu ndogo mmekuja timu kubwa. Na timu kubwa mfano wake hata mechi ya ugenini mnapata idadi kubwa mashabiki ambao wanakuja kuwashabikia. Tukienda kwa wingi Kigali Rwanda, sisi hapa Dar es Salaam tukatoka mabasi zaidi ya 30 50. Shirikiana na wenzetu wa mikoa hiyo niliwatajia hapo, Musoma huko, Biharamulo, Sengerema, sijui huko Geita. Wao pia wakatoa basi zao 10 10 pale. Na wahakikishia tunakwenda kuijaza Kigali. Na hapo players wetu tutakuwa tumewapa assignment kubwa ya kufanya kule kule ugenini. Tumempa assignment kubwa ya kufanya pia na Master Gamondi kule kule away. Hakuna masuala ya kutegeana waje huku, kule kule. Sisi tutekeleze jukumu letu, twende tukajae pale. Tusafiri kwa wengi. Yaani hizi clip tutaanza kupost moja moja. Players wakiwa Avic waone. Bwana sasa gari lishafika 8. Gari lishafika 20. Waone na wasikie kauli zenu. Natoa 150,000 yangu na safiri na timu. Natafuta burudani Kigali Rwanda. Sio kama mnanielewa.
Lazima sisi mashabiki tutekeleze jukumu letu na tupeleke ujumbe ulionyooka kwa wachezaji wetu na benchi letu la ufundi. Tunataka tucheze group stage ya Champions League. Hatuna excuse sasa hivi. Tunaheshimu football, tunajua inaweza ikatokea lolote, lakini current hatutaki kuwa na maneno mengi. Tunataka vitendo vikazungumze. Last season tumekwenda kucheza na Al Hilal Omdurman. Niliongea mpaka mishipa ikaniuma. This time hapana. Nataka Yanga tuzungumze wote kwamba tunaitaka hatua ya makundi ya Champions League. Na wakutupeleka huko ni wachezaji. Sisi tutekeleze jukumu letu. Wote tarehe 14 inshallah kwa wingi wetu tuamshe hapa Dar es Salaam, tunaitafuta Kigali. Huo utakuwa ujumbe tosha na naamini utakuwa na impact kubwa ya kuisaidia timu yetu kuivunja hii rekodi mbaya ya kutokucheza hatua ya makundi ya ligi ya mabingwa. Na haiwezekani klabu hii kubwa hapa Tanzania, klabu hii kubwa Eastern Central Africa ikawa ina struggle kucheza group stage. This season uongozi umefanya kazi yao. Kina Arafat Haji, wajumbe wetu wa kamati ya utendaji wamefanya kazi yao kubwa kwelikweli. Wameleta top players kwenye timu yetu, top kwelikweli. Wachezaji ambao sio sisi tunawachambua, hadi wapinzani pia wanawachambua. Wamejenga technical staff bora kwelikweli, kuanzia mkuu wa benchi la ufundi mpaka wasaidizi wake. Viongozi washafanya jukumu lao, kilichobakia sasa sisi mashabiki tu play part yetu, twende tukaisupport timu yetu kule Kigali, Rwanda. Twendeni kwa wingi. Kabla sijatajia namba ya simu, mchezo huu hatuendi kibububu, tunakwenda na slogan huko huko away. Ushawahi kuona hiyo slogan? Hatuipigi Dar es Salaam, huko huko ambako Elmereko ametuita, tunawapelekea na kauli mbiu huko huko. Mchezo huu specific kutokana na mazingira yalivyo. Mazingira yenyewe ya Kigali yalivyo na mazingira ya timu yetu na utamu wa safari tunauona. Mchezo huu utabeba kauli mbiu inayosema burudani nje ndani. Sijui mnanielewa? Mchezo huu utabeba kauli mbiu inayosema burudani nje ndani. Ndugu zangu waandishi wa habari, sijui mnanielewa? Tunakwenda Kigali, Rwanda, burudani nje ndani. Tutaburudisha majukwaani, tutajaa, alafu tutaburudisha pia kwenye pitch. Yaani kule jukwaani kule inabidi Wanyarwanda wawaone kina Pacome wengi kule, kina Max Nzengeli kule, kina yao yao, tujae shangwe lionekane kule nje huko. Alafu kwenye pitch tutawaambia hii sasa ya jukwaani hii ni sample. Picha kamili mnaiona kwenye pitch pale. Kwa ndugu zangu waandishi wa habari, ni burudani wapi? Kigali, yaani wewe ukiwa unachambua kesho bwana Kampista usipate shida. Unapiga tu Yanga burudani nje ndani, wapi Kigali? Watakuelewa. Sisi tunaelewana? Umeelewa? Burudani wapi?
Nje ndani.
Burudani nje ndani. Kwa ndugu zangu waandishi wa habari, na nyie mlikuwa mnatumia message bwana, utaratibu ukoje? Na nyie tunaye kwenye burudani nje ndani. Na nyie ndugu zangu waandishi wa habari mmepata fursa ya kwenda kupata burudani nje ndani, off and on the pitch. Kizungu tunaweka pale. Yaani hata ukiaga kwako kama wewe mwandishi unamwaga bosi wako, bosi nafuata burudani Kigali. Wapi? Nje ndani. Unaaga kirahisi tu hivyo. Nafuata burudani bwana. Nataka nipate burudani yangu ya safari, naondoka na timu yangu hapa, tuko na viongozi njiani, tunasimama kidogo, tunakula, tunapiga picha kidogo, tunaingia hapa, tunalala kidogo kama tunaamka. Yaani tunaiteka hii njia yote hii. Habari yote inakuwa sisi tu hapa. Burudani hiyo. Alafu tunaingia Kigali pale. Naingia pale tarehe 15 pale. Kidogo wajue kama tumeingia Tanzania pale. Piga piga bobish kidogo pale, tunaweka kidogo ujumbe wetu pale. Kivumbi na jasho kinaamshwa pale kidogo. Wale wanaona pale, Kivumbi na jasho kimekuja kweli hapa. Mechi. Kwa hiyo tunaagia burudani nje, alafu tunakwenda kuagia burudani ndani. Kwa hiyo Kigali burudani wapi? Amalizi? Nje ndani. Safi. Sasa burudani nje ndani unaipata kwa shilingi 150,000 ya safari. Sasa hivi ninapozungumza unaniangalia live, andika hii namba Ni muhimu kwelikweli. 074 0754 0754 34 66 98. Naomba nirudie 0754 34 66 98. Piga namba hiyo, jitambulishe, itapokelewa na usizungumze maneno mengi. Waambie mimi naitwa Alphonse Modest, naitaka burudani nje ndani huko Kigali, 150,000 yangu naiweka wapi? Wanachama wa Yanga na Mtanzania ambao wanataka kwenda Kigali, namba ni 0754 346698. Halo, unaambiwa halo, unamwambia mambo yasiwe mengi, naitwa fulani bini fulani, mimi ni mwananchi, na unamtajia kadi yako pale ya wanachama, unamwambia nataka kwenda kuifata burudani ya nje ndani kule Kigali, 150,000 naiweka wapi? Kwa hiyo niwaambie mashabiki wanachama Young Africans, nafasi imekuja karibu yetu ya kwenda kuiweka historia ya klabu yetu kwenye michuano hii ya ligi mabingwa. Nafasi imekuja ya kwenda kuionyesha Afrika ukubwa wetu kwa vitendo. Nafasi ya kwenda kuujaza uwanja wa ugenini, sisi Young Africans kutoka Tanzania tukaujaze uwanja wa ugenini, kwenda kuionyesha Afrika ukubwa wa klabu yetu ndani na nje ya mipaka ya Tanzania. Na inshallah juhudi hizi tutakazozifanya, jasho tutakalovuja, tutaqualify kwenda hatua ya makundi ya ligi ya mabingwa kwa kishindo. Tukienda kwa wingi Kigali, Rwanda, tukafika tukawa tunashangilia kwa dakika zote 90, hakuna kitakachowazuia wachezaji wetu washinde kuperform pale pale, na wakiperform vizuri pale pale, kwa uwezo wake Mwenyezi Mungu tutapata matokeo mazuri na tutarudi Dar es Salaam tutafuzu kwa kishindo kwenda hatua ya makundi. Kwa hiyo niwaombe ndugu zangu waandishi wa habari, mkanisaidie kuambia hili kwa Watanzania, kuambia mashabiki wa Young Africans ambao wamekuwa wakiuliza sana kuhusu safari, kwamba timu itaondoka tarehe 14 kwa njia ya juu, lakini pia mashabiki wa Young Africans wakiongozwa na viongozi. Hivi tunapanga saizi hapa tugawane yale mabasi yale. Basi moja atakuwa Arafat Haji analiongoza, basi lingine atakuwa Muniri Saidi, lingine atakuwa Alex Ngai, wajumbe. Kwa hiyo hapo kazi yako mwanachama ni kuchezesha sasa. Maokoto yako wapi? Unajiongeza. Sio kasikia basi la Privo kalifata. Pazito humo. Yaani wewe majina bana, basi hili la Engineer Hersi Said kimkakati bidi lijae mapema. Kwa sababu umo wewe utakachotumia ni pumzi yako tu. Umeelewa sijui eh? Kesho bana Arafat Haji mapema na basi la Arafat hilo. Maana tumeagawa na mtakuwa mnaona bana basi la engineer lishajaa, basi la Arafat najua basi itakuwa la mwisho kujaa, najua. Basi la mjumbe Alex Ngai liko pale, basi la mjumbe Muniri Said, Rogers Gumbo, mzee wetu Kihinga, Gula Mali hapo pajai. Na penye hapo msingi pumzi. Yaani wewe hai tu kwenye basi. Ukiwa hai tu umeishi. Lakini sio ujichanganye. Sijui bwana basi la Charito na wewe tena mimi Charito humo. Au maisha. Takula mahindi humo. Kwa hiyo ndugu zangu wanachama na mashabiki wa Young Africans, tunaondoka tarehe 14 jamani. Na tunaondoka Dar es Salaam, tunakwenda kuipeleka burudani kule Kigali. Na hii burudani haitakuwa tu ndani ya uwanja, burudani pia nje ya uwanja, kwa maana kikosi kazi cha kivumbi na jasho kinaingia Kigali kwenye huu mchezo. Kufikia hapo, niwakumbushe jambo moja la msingi sana wanachama na mashabiki wa Young Africans. Na hapa tubadilishe kidogo sura, tuwe kwenye level ya serious. Nimeona message nyingi sana kwenye makundi ya WhatsApp, menti kula tufanyaje fanyaje, oh sijui nini na nini. Ndugu zanguni, uhai wa hii club inaitwa Yanga, uhai wake ni wanachama ambao tuko nao. Na hawa wanachama Kwa muundo tuliokuwa nao, ndio wao wana nguvu ya kuiendesha hii klabu. Yaani wao ndio mabosi wa hii timu. Sasa niwaambie mashabiki wa Yanga, tunakutana pale Chamazi Azam Complex wiki mbili zilizopita, mko majukwaani, mtu anapigwa chuma cha tatu, mnasimama bado mbili, bado mbili, mtu anapigwa chuma cha nne, bado moja. Hapo hapo hujalipa kadi yako ya wanachama, alafu sauti ipo juu, bado moja, bado moja. Inapatikana vipi hilo? Tusitegeane kutafuta furaha ya timu yetu. Tuliichagua Yanga wenyewe. Yaani hamna kitu mimi kiukweli kinanifanya nijisikie vibaya kama unakwenda kwenye press kama bwana kagusie kidogo na wanachama wajisajili. Hivi nyie hamuioni timu kufikia sasa hivi? Yaani wewe kama hutaki kulipia ada yako ya wanachama, usupport maendeleo ya klabu yako, unataka kufanywa nini sasa? Uongozi umejibana huu, umeenda kusajili top players kweli kweli, wachezaji wakubwa. Kesho na kesho kutwa, baada ya miezi mingapi hapa mnaanza kuna bana sasa, yaani sisi Yanga tushakuwa wanyonge sasa. Yaani Yanga ushakuwa mnyonge, unaomba Mungu Max asicheze vizuri ili Waarabu wasimtake. Mambo ya wapi haya? Yaani timu bana sasa Pacome anapocheza hivyo utamchukua huko. Lipia wanachama. Klabu hiyo na hela abaki Pacome. Wewe unakaa kijiweni kutwa unaanzisha mijadala kwenye magrupu ya WhatsApp. Huyu yao yao huyu sijui kama tadumu timu yetu. Tuombe tu Mungu. Mungu vipi sasa? Wewe ulipii wanachama 24,000 unataka kutoa. Paeto Mungu bana yao yao huyu sasa kwa hiyo acheze chini ya kiwango ili abaki. Hatuwezi kufikia huko. Hii timu inabidi ya compete na hao watuchukulia wachezaji wetu huko, sijui mapira bidi huko tu compete huko. Wale sio wanatuzidi kwenye nini sha? Financial tu, si ndio bwana? Na sisi Yanga ndio tuna nafasi, mashabiki wenyewe na wanachama, kutengeneza msuli imara wa kiuchumi wa klabu yetu. Hapa mnaposikia sauti hii sasa hivi jamani, mimi nimepewa measure nyingi za kufanya, sijui kwenye magrupu ya WhatsApp tuanze kutoana sijui nini. Hatutaki kufika huko. Hizi burudani unazoshangilia za Yanga, hizi burudani gharama, ndugu zangu. Ji mtu kama la Stephane Aziz Ki lile mlitazama hivi hivi lile. Gharama ile jitu ukaa nalo. Signing fee yake inatisha, mshahara wake unatisha, bonus zao zinatisha. Aziz Ki anafika pale, anarudi hatua mbili, anapiga faulo. Wewe kwenye TV unaona mpira kaka uchopo. Ule mpira una power. Yule mtu yuko vizuri. Kumiliki huyo mtu gharama kweli kweli, ndugu zanguni, sio utani. Sasa wewe unakaa zako mtaani, hutaki kulipia kadi yako ya wanachama, hutaki kulipia kadi yako ya shabiki 17,000, alafu unakuwa hodari tena. Ulipokuwa una aibu, unaona na grupu la WhatsApp Yanga bomba.
Ukizungumzia sports hapa ndo mahala pake. Sasa basi, unachotakiwa kufanya ni kusubscribe Lokoma TV ili uwe wa kwanza kupata update zetu zote. Hao wengine la minari tupa kule. Lokoma TV hatuna mbambamba.